Bwana Yesu asifiwe sana. Nakaribisha kwa somo la siku ya leo Agasti 5. Kichwa cha somo kinasema waliofanywa kuwa wana na binti. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 ndiyo fungu letu, kinasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Waefeso 1:5 na 6. Tuombe. Asante Mungu na Baba yetu, tunakushukuru hata kwa asubuhi ya leo kutuamsha salama. Sifa, heshima, nguvu na utukufu vikurudie wewe milele na milele, kwa kuwa unastahili na ibada pia. Asubuhi ya leo tuko tayari kwa ajili ya neno lako. Sema nasi na Roho wako mwema kanene na kila mmoja mmoja atakayesikia somo. Kwa jina la Yesu, amen. Anaanza kwa kusema, kabla ya kuweka misingi ya dunia, agano lilifanywa kwamba wote waliokuwa watiifu, wote ambao kupitia neema tele iliyowekwa wawe watakatifu katika tabia na bila lawama mbele za Mungu, kwa kuitumia neema hiyo wapate kuwa watoto wa Mungu. Tunapata kila kitu kutokana na neema, neema ya bure, neema bora. Neema katika agano iliagiza kufanywa kwetu kuwa wana. Neema katika Mwokozi ilitekeleza ukombozi wetu, kuzaliwa kwetu upya na kufanywa kwetu kuwa warithi pamoja na Kristo. Tunapoamini kikamilifu kwamba sisi ni wale wa kuasirishwa kufanywa kuwa wana, tunaweza kuionja ladha ya mbinguni. Tuna ukaribu naye na tunaweza kuwa na mazungumzo matamu pamoja naye. Tunaona picha dhahiri ya upole na huruma yake, na mioyo yetu inavunjwa na kuyeyushwa kwa kuutafakari upendo ule ambao tumepewa. Tunamhisi sana hasa Kristo anayekaa ndani ya Roho. Tunakaa ndani yake na tunajisikia tuko nyumbani pamoja na Yesu. Tuna hisia yenye utambuzi wa upendo wa Mungu na tunapumzika katika upendo wake. Hakuna lugha inayoweza kueleza, inapita elimu yote, maarifa yote. Tu moja pamoja na Kristo. Uzima wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tuna uhakika kwamba yeye aliye uzima wetu atakapodhihirika, ndipo nasi tutadhihirishwa pamoja naye katika utukufu. Kwa ujasiri mkuu tunaweza kumwita Mungu Baba yetu. Wote waliozaliwa katika familia ya mbinguni ni ndugu wa Bwana wetu. Kwa namna ya pekee, upendo wa Kristo huwaunganisha pamoja washiriki wa familia yake, na popote pale upendo huo unapoonekana, uhusiano wa Mungu unadhihirishwa. Upendo kwa mwanadamu ni udhihirisho wa duniani wa upendo wa Mungu. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuupandikiza upendo huu ili kutufanya kuwa watoto wa familia moja. Mfalme wa utukufu alikuwa umoja pamoja nasi. Maneno yake ya kuagana yatakapotimizwa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Yohana 15:12. Tunapoupenda ulimwengu kama ambavyo yeye ameupenda, ndipo utume wake kwetu umetimizwa. Tunafanywa kufaa kwa ajili ya mbingu kwa sababu tunayo mbingu mioyoni mwetu. Katika somo la asubuhi ya leo tunajifunza kwamba Yesu alitupenda akatuchagua, na kabla ya kutuumba au kuwekwa misingi ya dunia alipanga sisi tuwe watakatifu wenye tabia safi kama alivyo yeye. Lakini baada ya kuumbwa na kuwekwa kwa msingi ya dunia, tunaona kwamba ikaja kutokea kama ni ajali, tukaweza kupotea kabisa kwa dhambi, ambao wazazi wetu hapo awali wa kina Adamu aliyetusababisha sisi tukawa kwenye hali hii. Lakini mpango wa Mungu toka zamani ulikuwa ni sisi tuwe watakatifu. Lakini hatujachelewa. Yesu anatualika kwamba tujitoe kwa mioyo yetu wenyewe ili tuweze kutimiza sheria ya upendo. Na wakati anatuaga aliacha kwamba sisi tunapaswa kupendana kama yeye alivyotupenda. Anasema upendo wa mwanadamu ni udhihirisho wa duniani, na upendo wa Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya kuupandikiza upendo huu ili kutufanya kuwa watoto wa familia moja. Mfalme wa utukufu alikuwa umoja pamoja nasi. Maneno yake ya kuagana yanapotimizwa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hii ndiyo sheria ambayo tunapaswa kuitii kuanzia sasa. Mungu atubariki sana. Somo letu linaishia hapa. Basi tuombe. Asante Mungu, tunakushukuru kuwa nasi toka tulipoanza hadi tumehitimisha. Jina lako litukuzwe. Tunapoendelea na tafakari, tukatutafakarishe sawasawa na mapenzi yako. Tusisahau sheria ya kupendana kama ulivyotuachia. Ndivyo tunaomba kwa imani katika jina la Yesu, amina. Tuwe na tafakari njema na wakati mwema pia.
Nimekunyima wewe umenipa nini? Nimekunyima wewe umenipa nini? Nimekuletea huku duniani pendo na wokovu zatoka mbinguni. Nimekunyima wewe umenipa nini? Nimekunyima wewe umenipa nini? Nipe siku zako udumu mwangani na taabu yako uingie rahani. Nafsi, nafsi, pendo mbali twae Imanueli. Nafsi, nafsi, pendo.